La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukiwa tuko katika Ramadhani ya 13, inshallah inakuja hadithi nambari 13 ambayo imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, radha Mwenyezi Mungu juu yake, qala Rasulullah sallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Qudsi, kullu amali ibni Adam, kila amali ni ya mwanadamu mwenyewe. Kullu amal ibnu Adam lahu, kila amal ni ya mwanadamu mwenyewe, illa siyam, isipokuwa amali ya funga, isipokuwa amali ya funga, fa innahu li, amali hiyo ni yangu mie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitailipa amali hii. Wasiyamu junna, na funga ni kinga, ni funga ni ngao, ngao ya kuingia kwenye madhambi, ngao ya kuingia kwenye moto wa Jahannam. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, basi tupokuwa siku ya kufunga inaanza siku ya mwanzo ya kufunga na siku zote zile zinaendelea kufunga, ikiwa mmoja wenu, ahadikum, mmoja wenu anaanza kufunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno ya ovyo, maneno ya kipuuzi asiseme, wala yaskhab, wala asifanye porojo zozote, bali atulie, awe ni mwema awe ni mzuri, asiseme maneno kama hayo. Fa idha sabbahu ahadu, yoyote yule ambaye atakuja atamtukana mtu ambaye kafunga, au katalahu, au akataka kupigana naye au kumuua, faliyakul, basi mtu huyu aseme inni saim, hakika mimi nimefunga. Inni saim, hakika mimi nimefunga. Walladhi nafsun biyadi, na apa, Mtume wa sallam anasema na apa kwa nafsi aloimiliki nafsi Muhammadi, nafsi ya Muhammad iliyomilikiwa, na hapa kwake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khalufu fami saim, harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga, atyab, ni nzuri, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihi misk, kuliko harufu ya miski, kuliko harufu ya manukato yoyote. Harufu inotoka katika kinywa cha mdomo wa yule aliyefunga ni harufu bora kuliko akajipaka manukato. Manukato yawe yanatoka popote, basi harufu ya kinywa ni kizuri, ni harufu yake nzuri ya mfungaji kuliko miski yoyote. Lisaim, kwa mfungaji, farhatani, ana furaha mbili. Lisaim farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Yafrahuhuma, anazifurahikia mfungaji huyo, anafurahikia nazo. Furaha gani ya mwanzo? Idha aftara, anapofuturu, anapofungua kinywa. Wanavyoni wengine wakasema anapofungua kinywa wakati wa salatul maghrib pale, ndio hii. Wengine wameonelea kwamba ndio wakati ule anafurahi, fariha bifitrihi, anafurahi kwa kufungua kwake. Lakini wanavyoni wengine wakasema kwamba hapa imekuja fariha bifitrihi, anafurahi kwa kufungua kwake pale ambapo imefika wakati wa Eid, imekuwa ni siku ya sikukuu, anafungua leo, kwamba hile amefurahia. Kwa hivyo akwali zote mbili tunazichukua sisi, tunazichukua. Wa idha lakia, na pia anapokutana na furaha ya pili, wa idha lakia rabbahu, anapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, anafurahi mja yule kwa saumu yake. Leo nimekutana na Mola wangu, malipo yaliyoje ninalipwa mie, nalipwa janna mie. Kuna mlango ambao unaitwa Babu Rayyan, ndio ninalipwa leo hii. Kwa hivyo malipo nina furaha mie. Lakia rabbahu, anafurahi kukutana na Mola wake. Fariha bisaumihi, anafurahi kwa saumu yake aliyoifanyia duniani. Muttafaqun alayhi, hii imepokelewa na Bukhari na Muslim.
Hii ndio hadithi na maelezo nishatoa moja kwa moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwemo katika hao watu waliofunga kweli kweli. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.